Njiti, mtoto njiti, misikutamani kuwa hivi.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Hongera kwa kufaulu, lakini pia pole na uchovu.
Anti! Anti! Anti!
Nini tena?
Tumetoboa anti! Anti! Sikiliza anti.
Nini?
Kaa kwanza chini nikwambie. Kaa chini. Baba, tumetoboa, nisikilizeni.
Eh? Umetoboa?
Nisikilizeni. Safari hii mwisho. Advance. Naenda kupanda ndege. Nimetoboa baba, nimefaulu. Form 4 nimefaulu, naweza ku advance sasa hivi.
Umefaulu kweli mwanangu?
Matokeo yametoka baba, nimefaulu baba. Baba nimefaulu.
Hey!
Anti, nimefaulu.
Eh?
Naenda zangu sasa hivi form 5.
Hongera. Oh, Mungu we.
Yaani baba.
Hongera sana baba mwanangu.
Baba ulitaka kunikatisha ndoto.
Mwanangu hongera.
Nashukuru sana baba.
Mimi nafurahi sana kwa kama umefaulu kweli.
Nashukuru sana baba.
Haya.
Anti, siamini.
Hongera.
Anti, siamini. Hapa nataka kuku leo mnichinjie kuku.
Usijali shangazi.
Uliniahidi mwenyewe.
Usijali kuhusu yule kaka.
Leo
Ah, sijali shangazi.
Sasa dada, mimi nashukuru sana. Wewe ndio uliomlea huyu mpaka amepata elimu nzuri na amefaulu.
ndio baba.
Kwa hiyo nazidi kusisitiza kuwa ufanye vizuri zaidi.
Yaani usijali kuhusu hilo kaka.
Unasikia? Na kuhusu kuku, mimi hiyo kule kwenye bata mleta.
Wewe naenda kupanda ndege.
Kwamba daddy, me I want to party. Daddy, me I want to jamani, shoga yake nani? And punish me daddy. Mwambieni bwana. Leo atanieleza kwamba kama imekuwaje anatoa toi. Ai. Hapa mchiki chiki. Hapa mchanga. Ah. Jamani, wewe mama nani? Mama Tabia. Sasa mtu unaondoka kidogo tu wameshafunga mlango. Wewe mama nani? Wewe mama Tabia. Ah, huyu leo kama sijamkung'uta huyu mimi nipo. Leo ukikata na dakika 2 kama jana, leo nakukung'uta. Hello. Hello. Mpodi the way. Wewe unafunga mlango mapema namna hii? Unachotaka mimi niliwe na simba? Wewe moyo wako ukanyengema. Wewe. Ah, umfungue. Yaani wewe ulikuwa dakika 2 tu ujichanganye, dakika 2 tu nilikuwa na hesabu hapa. Ningekupangia 1 na 2. Mmeshalala. Hata kusema bwana, mume wangu nikupokee mtoto huyu, pole na uchovu hakuna. Yaani upendo ndani humu hakuna. Wewe ngoja. Ngoja tu. Wewe mtu mimi nagonga mlango muda wote. Unajua kabisa kijiji kenyewe simba kibao na fisi. Unachotaka niliwe ili na wewe uliwe na watu wengine. Ah. Jamani. Ah. Safi. Ujala. Sasa hapa na jambo moja tu.
Huyu kunguni kasemaje lile swala letu? Anatoa au atoi?
Mume wangu, si ukae chini kwanza ili tuongee. Unavyosimama tu na kupayuka na kuongea kwa sauti kali unamaanisha nini? Kwani hauwezi kukaa chini ili tuongee?
Wewe, mimi usinipangie maswala kukaa chini. Kwanza na mtoto wangu mwingine mpya. Muone last born. Siwezi kuona watoto ambao mimi hawanisikilizi. Kwa sababu gani? Mimi kwenye nyumba kama kichwa cha familia, kama baba, mkinitii na mimi nawatii. Kwa hiyo tunakuwa tumetiana. Lakini nyinyi tumekuwa tunakaa mbalangu mbalangu tu, mtoto ndevu, baba ndevu. Yuko wapi kunguni?
Mtoto amelala.
Mtoto alilala namjua ni huyu tu. Mwingine simuelewi. Huyu si mtoto. Kama angekuwa si mtoto, yeye asingedaka mimba. Wewe kunguni, kunguru. Wewe. Mpaka niingie na upanga ndani huko.
Baba Tabia.
Wewe unanijua. Vipigo vyangu havianzi saa hizi. Nikianza saa hizi mpaka saa 8 saa 9 hizi mishale. Naweza kukupangilia ngumi zako kadhaa tu. Nikakutoa tayari. Wewe kuja hapa. Mimi naita muda wote ni choko choko choko. Njoo hapa. Anga tumbo hii. Muone? Huyu ndo mwanangu sasa hivi namtegemea, si wewe. Hili dume hili. Bora hata nilipata dume hili kidogo. Ne, tumfikia wapi? Umemjibu nini mamako? Unamuona nijibu eh? Na kuuliza wewe,
Jamani, mwanangu mwenzenu, jamani, mtaniulia mwanangu. Wewe mwanaume una nini lakini?
Muue.
Ah, jamani, Tabia uko sawa mwanangu?
Nyo. Tamuua huyu. Muue.
Ah, jamani, wewe mwanaume una nini lakini utaniumizia mtoto.
Jamani.
Jitahidi.
Jamani, nataka majibu hapo chini hapo.
Jitahidi mwanangu. Twende. Inuka.
Jamani, kama mnaondoka ondokeni kimya kimya. Silence killer. Msinipige kelele jamani. Jamani, taratibu mlango wangu. Nimetumia gharama sana kutengeneza. Fundi Maiko huyu. Mmeondoka, mnaniingizia mbu. Mbu anaingia, mnaondoka, mnaacha mlango wazi kweli, mna akili kweli nyinyi? Angalau sasa hivi kidogo. Anaweza kupata hata demu moja mdogo dogo mzuri hivi. Kuliko kukaa na watu ambao hawaeleweki. Mtoto kambale, baba kambale, mama kambale.
Nimejaribu sana kumwombea, lakini wakulu wamekataa kata kata. Wamesema mpaka tuje kuchukua kibali kutoka kwako.
Hapana. Hapana. Hapana, mimi toa kibali. Jopeti. Yoko nini nafanya makosa? Nimepatie mshaliti moya tu. Yende mkabuli kapige majembe matatu. Jopeti imefika pale imepiga majembe minne. Jo nini? Jo nini?
Mganga, naomba tusaidie mganga. Tumefanya makosa. Mimi mwenyewe nilimwambia, kumbuka masharti ya mganga, tuambia tupige majembe matatu, yeye akapiga la nne. Yametokea matatizo kama haya. Na huyo mtu huwa anatokea mara kwa mara. Muda mwingine nikiwa nimelala, muda mwingine unamuona kabisa live, ananiambia nimsaidie. Naomba unisaidie mganga.
Mtu yako iko namuona mkioo, iko na mtazama jinsi gani iko nahangaika. Jopeti, sasa sikiliza mie. Jo iko patia shaliti moya tena ya mwisho. Shaliti moya. Sawa Peti. Jo niko nataka mimi iko toe kibali. Jo mimi iko nataka ikufe. Mwataka mimi ikufe. Sasa sikiliza Peti. Mkitoka hapa nenda katafute mtoto iliyozalika na miezi 7.
Baba.
Za asubuhi mwanangu. Shikamoo baba. Huyu mtoto kama sijamuua huyu.
Na tangu izaliwe mudunia hii haijatimiza mwaka umoya. Tafuta mtoto hiyo leta hapa. Jo natibu mutatizo yote. Jo mtu yenu iliyopotea jo inarudi hapa.
Sasa mganga, mtoto wa miezi 7, mtoto njiti, sisi tunampata wapi sasa unafikiri?
Mtoto njiti iko mingi, iko mingi sana. Jo peti. Jo mtoto njiti hakuna. Hakuna mtoto njiti. Hakuna mtoto njiti kumuta. Peti, hapana sema tena. Itambuke hapa iende katafute mtoto njiti ikuye nayo hapa. Kama inataka mutatizo yenu kuisha.
Sawa, tumekuelewa. Tutafanya kama ulivyotuelekeza na nitakuwa naye bega kwa bega mpaka kulifanikisha hili.
Wididi Suleimani Shah, Suleimani Shah, Suleimani Shah. Tambuka Beti, tambuka, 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 kafanye ambayo mimi nimesema. Tafuta mtoto ya miezi 7.
Ndiza, nasikia kaa sauti ya mtoto.
Be, sauti ya mtoto hata mimi naisikia pia. He, Mzita. He, nimemwona mbaba pale kabeba mtoto, sijui mtoto sijui nini kabeba pale kapita pale.
Mimi hata sijamuona bwana, tuachane na mambo ya msituni, tukate kuni twende nyumbani.
Ah, mimi mwenzangu naogopa kama vipi twende nyumbani mwenzangu.
Vipi jamani,
Umuona wapi na wewe?
Ndio.
mbona mnanitazama sana? We unanitazama namna hiyo, unanitaka?
Alikuwa amevaa hivi hivi. Kweli ndio. Mtoto yule alikuwa analia kule msituni. Huyu baba huyu.
We koma, we koma kabisa. Wewe umeniona porini wapi? Mimi nimetoka zangu kutega mgonyo huku.
Ndiza, acha kufananisha watu.
Sijamfananisha mwenyewe huyu.
Twende, twende, tuondoke.
Wewe umeniona porini nimebeba nani? Sijabeba chochote mimi.
Wewe.
Kwenda hapa.
Twende.
Hebu kwenda. Kama boga yani. Nao wanamikia. Kwichu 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 kwichu. Umbea. Iko nini?
Kitu gani baba?
Iko.
Huyu si mwanangu?
Huyo mtoto?
Eh.
Ah?
Kuna nini baba?
Ah. Hamna kitu. Ndio yeye. Ni yeye. Ni yeye.
Ndege watatu mtini wameshaluka tayari, upepo wa jioni umezima kibatali, sina amani moyoni, nimeama sayali, kosa kuzaliwa kabla muda wangu. Mna shida gani walimwengu? Mnakesha kuniloga. Ninakosa gani walimwengu? Kutwa kuninyanyapaa. Na baba nakataa mimba, mama natoa mimba, Mungu ananilinda bado naishi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti.